Wapendwa, karibuni kwenye N&M na hii ni chaneli yako pendwa kabisa ya DMendTV. Tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho huwa kinasababisha mwanamke asikuombe pesa pindi ambapo uko date naye ama tunasema uko naye kwenye mahusiano. Huwa inatokea unaweza ukampata mwanamke ambaye kimsingi akawa hakusumbui kabisa kwenye masuala ya mitonyo, yani hahitaji kabisa fedha ama asikuombe fedha, na inaweza ikawa imepita kwa muda mrefu, lakini pia mwanamke huyo maisha yao ya nyumbani yanaweza sio ni mazuri, ama tunasema wanaweza wakawa wanaishi maisha ya kawaida sana, lakini ukakuta hakusumbui. Je, kunaweza kukawa na nini nyuma? Basi mambo haya hapa inatakiwa uweze kuyafahamu, lakini pia ukimpata mwanamke kama huyu, basi ni muhimu kuweza kuwa makini sana, kwa sababu hapo kuna mambo mawili ambayo inatakiwa uweze kuyafahamu na wewe pia inatakiwa uweze kujiongeza. Katika mambo hayo mawili ni kwamba unaweza ukawa uko kwenye kipimo au labda unapendwa kweli. Tukianza kwenye kipimo, mara nyingi mwanamke anaweza akatumia njia hii ya kutulia tu, anabaki anakuangalia kwamba je, utakuwa ukimzingatia katika mahitaji yake binafsi, yani una utambuzi ya kwamba na yeye anahusika kwenye upande wa mtu muhimu kwa upande wako. Kwa hiyo unakuta hawezi kukuomba hela, anakuwa anapima ya kwamba je, wewe ni baili au ni mtu ambaye kimsingi utakuwa unajizingatia wewe kama wewe, na je unamhesabia yeye. Kwa hiyo unakuta ametulia tu, hakuombi cha hela, anabaki anakuangalia. Kwa hiyo hapa anakuwa anapima. Kama ikitokea kuna upande ambao kimsingi utakuwa unamzingatia ama unamjali, unampatia fedha na nini, basi hapa anakuwa ana mambo mawili ya kuweza kuchagua. Aidha akubwage wewe na aende kule ambako anapatiwa fedha, au labda anataka akuchunguze kidogo ya kwamba wewe ni mtu ambaye ni mtoaji ama la. Lakini pia tukija kwenye swala la pili la upendo, anaweza akawa anakupenda sana. Mara nyingi mwanamke akisha kupenda sana akawa kweli anatamani uweze kuwa mtu wake wa maisha, mara nyingi wanawake wengi wanasita sana kuweza kuomba hela pindi ambapo wanakuwa wanawapenda kweli wapenzi wao. Na ukiona mwanamke anakuomba pesa pindi ambapo mpo naye penzini, hii ni dalili kubwa ya kwamba huyo yuko kimaslahi zaidi. Lakini yule ambaye hayuko kimaslahi, mara nyingi unakuta hakuombi hela, yani hakusumbui sana kwenye swala zima la hela, bali utakuta wakati mwingine anaweza akaamua kufanya kitu ambacho kitakuwa kinamuingizia yeye pesa, na pesa hiyo mkawa mnatumia wote. Ama wakati mwingine anaweza akawa anafanya shughuli zake binafsi zikawa zinamsaidia kuweza kujikimu katika swala zima la kimapato, hata kama anakuwa hapati kubwa, lakini hii inakuwa inamwezesha. Lakini inatakiwa uweze kuwa makini sana, kwa sababu huwezi jua, yapo mazingira mengi ambayo ni kwa upana sana, pindi ambapo ukikuta mwanamke hakuombi hela, lakini pia ni kwa muda mrefu sana unakuta uko naye penzini, hajawahi kukusumbua. Pengine umependwa kweli, ama labda uko katika kipimo. Lakini mambo mengine nje ya haya mawili ni kwamba pengine ana mtu ambaye ni wa pembeni anayemjali ama anayemhudumia, hivyo unaweza ukakuta kuna mshikaji ambaye kimsingi yeye anajitahidi sana kuweza kutoa na kuhakikisha kwamba huyu mwanamke basi anazidi kupata huduma zake za muhimu. Lakini pia kwa wakati huo huo huyu mshikaji ambaye yuko nje anaweza akawa anapata wakati mwingine na mapenzi ama mahaba, kwa hiyo akawa anatoa pesa anamhudumia huyu mwanamke, lakini wewe akija kwako basi anakuwa ametulia, yani kama vile hana shida yoyote ama tunasema hana uhitaji wowote kwa upande wako. Kwa hiyo anakuwa anachuna kule nje, alafu mwisho wa siku kwa upande wako anatulia. Na hii labda ni kwa sababu amekupenda au labda yuko katika kipimo, kwa hiyo anakuwa na mambo hayo mawili kichwani mwake. Ama wakati mwingine anaweza akawa anaona kwamba si vyema nikusumbue ama nikutinge sana, wewe endelea na mambo yako, lakini mimi pesa nitakuwa naipata kwa njia ambayo mimi naijua mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mshikaji nje anakuwa akimhudumia, ama kuna mazingira moja mbili tatu ya nje huko ambayo yanakuwa yanaendelea kama vile siri yake. Lakini pia kwa mwanamke ambaye anakuwa akifanya shughuli labda zile za usiku, ama tunasema shughuli ambazo kimsingi ni za kuuza mwili wake, mara nyingi mwanamke wa namna hii hata ukiingia naye kwenye mahusiano, wakati mwingine anaweza asikusumbue sana kwenye masuala ya fedha. Kwa hiyo ukakuta kupitia mwili wake akawa anautumia kuweza kupata fedha, na akija kwako anaweza asikuombe, na hii ni kwa sababu anajua kwamba kuna njia ambayo anaweza akaitumia kupata fedha, na anaona akianza kukuombaomba wewe ni kama vile anajishusha ama tunasema anajikosea sana. Kwa hiyo wakati mwingine kama mwanamke anakuwa na mambo mengine ya pembeni, anaweza asiwe anakusumbua sana kwenye swala la fedha, hasa mwanamke ambaye anahudumiwa na wanaume wengine. Sasa jambo ambalo inatakiwa uweze kuwa nalo makini kwa wewe kijana ambaye kimsingi utakuwa umempata mwanamke wa namna hii, Ya kupasa uweze kumchunguza, alafu pia muulize ya kwamba anapata wapi pesa, lakini pia mahitaji yake anayaendeshaje. Hebu jaribu kukaa chini muulize, alafu kisha yeye anaweza akakwambia, kwa sababu mimi na imani ya kwamba ukiwa na mtu kwenye mahusiano, hata kama asipokuomba pesa, na imani ya kwamba kuna kuwaga na matatizo, ama tunasema kila mtu anakuwa na shida ambazo kimsingi anahitaji kuweza kutatua kwenye maisha yake. Kwa hiyo kukaa huku kimya, lazima wakati mwingine uweze kumuuliza kiundani kwamba yeye anapata wapi pesa. Usije ukakuta kwako wewe anatumia kama daraja, yani kimsingi anaweza akawa anaishi na wewe, lakini kumbe kuna mtu ambaye yeye anafaidi vyote na huyo ndiye anayetoa gharama zote, ama tunasema ndiye anayehudumia. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hili. Lakini ukishagundua kwamba anapata hela kwa njia ambayo ni halali, labda anafanya shughuli zake na vitu kama hivyo, basi ni kushauri ya kwamba usizembee sana. Mwanamke wa namna hii unaweza ukaoa mapema sana, lakini licha ya hivyo inatakiwa uweze kujiongeza wewe kama wewe, uwe unampatia fedha kabla yeye hajakuomba. Yani jiongeze mapema tu kabisa. Ikifika muda labda umepata kiasi fulani, basi na yeye unamhesabia, na hii ni kumuonyesha thamani. Lakini pia wakati mwingine anaweza akawa anaona aibu ya kushindwa kuweza kukuomba wewe kiasi fulani cha fedha ambacho anakuwa anahitaji. Kwa hiyo ni mazingira ambayo inatakiwa uweze kuwa nayo makini, kwa sababu huwezi jua kuna kitu gani ambacho kinaendelea nyuma ya pazia. Pengine anahudumiwa na wengine, ama pengine ana vitu vya siri ambavyo kimsingi anakuwa akivifanya vinavyompatia yeye fedha ya kuweza kujikimu. Kwa hiyo usiridhike tu pindi ambapo uko na mwanamke ambaye hakuombi pesa ama hahitaji uweze kumhudumia. Lazima uweze kumuuliza kisha uweze kujua kiundani, alafu baada ya hapo, kama labda ni swala zima la aibu ya kukuomba pesa kwa sababu anakupenda, inatakiwa uweze kujiongeza. Wakati mwingine unakuwa unatoa tu pesa mapema kabla yeye hajaweza kukusumbua ama kukuomba, kwa sababu kuna wengine wanakuwaga na aibu sana, wanashindwa kuweza kuomba pindi ambapo wanakuwa labda na shida ama jambo fulani ambalo kimsingi anatakiwa kuweza kulitatua. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujiongeza wewe kama mwanaume, uweze kumhudumia huyu mpenzi wako ili mambo yaweze kukaa vizuri ama mambo yaweze kwenda vizuri na maisha yaweze kuendelea. Hivyo wewe kama mwanaume hakikisha unatimiza jukumu lako, usizembee, kwa sababu ni rahisi sana kwa mwanamke wa namna hii kuweza kuondoka mikononi mwako, na pengine ilikuwa ni bahati, kwa sababu wako wachache sana ambao kimsingi hawasumbui kwenye masuala mazima ya fedha. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika mazingira yote, ujihakikishie, lakini pia ujiaminishe kwamba njia ambayo anapata fedha ni ya halali, ama labda kuna vitu vingine vya pembeni ambavyo anakuwa anavifanya vya siri mpaka vinavyomfanya yeye kuto kuomba hata mara moja fedha ya matumizi yake binafsi ama kwa ajili ya kuweza kutatua matatizo ambayo anakuwa nayo katika mfumo wa maisha yake. Niseme asante sana. Kipindi hewani ni N&M, channel yako pendwa kabisa ya DMendTV, na imani umeweza kuokota jambo. Pindi ambapo unaona mwanamke hakuombi pesa, haimaanishi ya kwamba hana matatizo ama hana shida. Shida anakuwa nazo, lakini pengine ni kwa sababu ya aibu, ama pengine kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea vya chini chini, ama labda kuna mtu ambaye kimsingi anakuwa akimhudumia katika swala zima la kumpatia fedha, lakini pia na yeye anakuwa akipata huduma huko nje. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini sana mwanamke ambaye anakuwa hakusumbui katika masuala mazima ya kifedha, kwa sababu shida zipo, lakini pia kila mtu ana matatizo yake ya kuweza kutatua. Kikubwa we mwanaume jiongeze, lakini pia penda kumhudumia vizuri kabisa mpenzi wako. Kabla hajakuomba basi wewe jiongeze, mpe huduma, kwa sababu ukisubiri unaweza ukachelewa ukakuta mwana si wako, ndege huyu akapeperuka na akaenda kwa mtu mwingine ambaye kimsingi akapata vikubwa vingi kutoka kwa huyu mwanamke ambaye hasumbui katika masuala mazima ya kifedha. Niseme asante sana, sina la ziada. Bye bye.